Ni mmoja kati ya mchizi ambaye amesoma, ametafuta ajira, amekosa mpaka akaamua kuokoka, anasubiria miujiza ya Mwamposa. Lakini oh, come on, hold on, mbona bado ajira amekosa? Na mchizi kaona nitafanya nini mi mtoto wa mama nani, mi kama vipi na kuwa mkabaji hii mitaa. Oh, na mchizi ndio kashajiajiri hii mitaa tena kama mkabaji, na mara ghafla kwenye moja na mbili ndio kuna huyu binti anapita tena, na muhuni anataka pesa. Mara ghafla akamwita binti na binti akajibu jeuri, na muhuni ile kuchoropoka kwenda kumkamata binti, na mara ghafla akadondoka, na binti ndo akaanza kucheka na anamwambia yote ni kwa sababu haujasoma. Lakini muhuni akasema ipo siku utapita kwenye hii mitaa. Oh, na siku nyingine tena binti ndo kajichanganya, ndo akapita kwenye mitaa ya huyu muhuni akiwa na sinia la matunda tena, na muhuni kakamata hii sinia ya matunda kaimwaga, na binti hana kwa kwenda kusema tena. Oh, itakuwaje tena ile kwa huyu binti? Mambo vipi? I hope mko fiti pande zote za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC Congo, na bila kusahau nyumbani Bongo, Dar es Salaam Tanzania, kwenye nchi ya Mama Samia. Lakini big up na big time pia kwa wewe ambao unaisikiliza na kuitazama kutoka United States of American. Mimi naitwa Robot na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kumenyeza button ya subscribe, lakini pia usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment yako kuhusiana na topic ya leo. Eti kipi ni hatari zaidi kwenye maisha ya vijana kati ya mapenzi ama ulevi? Eti unafikiri kipi ni hatari zaidi kwenye maisha ya vijana kati ya mapenzi ama ulevi? Dondosha comment yako na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini pia unaweza kuacha ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo mbele kwenye TV yako, na sauti yako itasikika na kuonekana live on your big screen kwenye next review. Vigezo na masharti vizingatiwe, na turudi kwenye filamu. Oh, filamu inaanza ikimuonesha huyu binti na jina lake anaitwa Abigail. Binti huyu akiwa anapita kwenye mitaa na akiwa amebeba ili sinia la matikiti, anasema maisha yake yote alikuwa akijiuliza swali moja tu, yeye nani sasa? Ama mimi nitapeli, ama mimi ni mchungaji, ama mimi ni mtu wa kupaka mafuta watu, ama mimi nani sasa? Nachanganyikiwa, mimi sijui sasa mimi nani bana. Ah, ama mimi ni mfanya biashara, lakini hapana, mbona mimi siko na pesa? Ama mimi ni mtume, lakini hapana, mbona mimi siko na wanawake wengi kama mtume? Ama mimi ni Yesu? Hapana, mimi si Yesu, mbona mimi siwezi kugawanyisha bahari? Ah, sasa mimi nani? Inakera hii kitu. Oh, na hapa ndipo huyo binti wa kumuita Abigail anakuja kutupa hadithi yake, yeye ni nani sasa. Huyu ni mama yake na Abigail, na hiki ni kipindi ambacho mama yake na Abigail ndiye alikuwa ni mjamzito na ndo ametoka kwenye mitikasi yake tena. Mitikasi ni migumu, mama anaisoma namba kwa Kirumi 10 anaita X. Oh, na wenye utawala anasema bado mpaka aisome namba, na sisi ndo mbele kwa mbele, mtaielewa tu michezo. Basi ndo vile tena mama anafika hapa nyumbani akiwa amechoka, anakuja kujikuta kaachiwa bonge la barua huo, eti mimi na wewe tumeachana kuanzia leo, mimi na wewe hatuna mapenzi tena, kama vipi kila mtu afe na chake, ndo maisha ya mjini. Mama kaona come on. Oh, kumpenda kote kule huyu mwanaume nilitoa kila kitu kwa ajili yake. Hold on. Ndo leo tena mama kaachwa, hata ajue aanzie wapi amalizie wapi, lakini kaona wacha nzae, pengine nitapata bahati. Basi ndo kweli bana, siku zikaendelea kusonga mbele, miezi 9 ikafika, mama akazaa. Lakini cha ajabu anashangaa nimezaa toto lina meno kadhaa, na mama kaona ama ndo kwa sababu kila mtu atachanganyikiwa, na hii ndo zamu yangu mimi kuchanganyikiwa. Basi ikabidi aendelee kumlea huyu mtoto, na huyu mtoto hakuwa wa kawaida. Basi ni miaka 5 baadaye ndo hivyo tena, yule mtoto ameshakuwa na mama ndo ametoka zake kwenye mitikasi, na mara ghafla ile anafika nyumbani anakuja kushangaa mtoto wake anasoma mavitabu mpaka sio kawaida. Huyu mtoto namna gani? Vipi? Amezaliwa kutokea wapi? Mbona mimi simuelewi, mtoto mdogo linasoma mpaka linakera. Da! Na mama ile anafika tu anamwambia kuda deki zako, unasoma soma tu, unafikiri msimu wa elimu bure huu tena? Hamna elimu bure hapa, kamata dumu ukachote maji, kuda deki zako. Ndio vile tena, binti ni mtoto mdogo lakini kapewa bonge moja la mdumu ili aende kuchota maji. Sasa akiwa anajikongoja amebeba ile dumu, unajua anajiuliza maswali mengi sana, lakini hivi yule ni mamangu kweli ama kikosi cha Field Force? Hivi yule ni mamangu kweli ama kikosi cha kutuliza ghasia? Mbona ananigea mateso makubwa namna hii? Lakini binti ndo hivyo tena, ikabidi aendelee kujikongoja na ile dumu la maji mpaka nyumbani tena. Basi ndo vile baada ya kufika nyumbani, binti anapitia uhasama mwingi hapa nyumbani mpaka anajiuliza au baba yangu ni Osama. Lakini ndo hivyo tena, siku zikaendelea kusonga mbele. Basi binti anaenda shule, ndo vile tena akitoka shule anapitia haya mazingira ambayo mama yake anapika chakula. Basi ndo vile tena anamsaidia saidia mama kuosha mavyombo hapa, afu Na baadaye anakuja kurejea nyumbani. Basi siku zikiendelea kusonga mbele na huyu binti bana katika pitapita leo akaja kujikuta amepita kwenye mitaa ya huyu muhuni. Huyu muhuni kasoma ajira amekosa, mpaka kaenda kwa Mwamposa kapaka mafuta, ndo anasubiria miujiza tena, akaona miujiza haitokei, kama vipi kaamua kujiajiri hapa, ndio kawa mkabaji tena. Sasa binti ndo vile tena akapita kwenye mitaa na muhuni ndo ana njaa, na ile kumuita binti akakataa. Muhuni kaona isiwe tabu ile na kurupuka kumfuata binti, ndo vile kadondoka. Binti ndo akaanza kumcheka tena, unajua ile utai kwa sababu haujasoma elimu yenyewe ya kuungaunga darasa la saba, umekuwa mkabaji sasa hivi hapa ueleweki. Binti kamletea jeuri, kampiga mikwala huyu muhuni kwamba unajua mwenyewe unajitia muhuni, hauna kitu, unakabakaba tu watu hapa, hauna pesa, kutwa kulalamika utawala, tafuta kazi ya kufanya. Binti kamchana muhuni, na ndio vile tena muhuni kadondoka chini, hana jeuri, na ndio binti kazidi kumchana na muhuni kaona dambo, na huyu binti analetea dharau. Basi kweli bana, binti ikabidi akimbie kwa sababu muhuni alikuwa kadondoka. Ipo siku nitakupata mtoto mdogo, utakuja kujichanganya, utapita kwenye mitaa ndio utajua kwamba mimi sio mtoto wa kigogo. Basi ndio vile tena binti akarejea zake nyumbani na siku zikaendelea kusonga mbele. Basi siku ya leo binti amejiandaa ile tayari kabisa kuelekea shule, lakini mara ghafla mama anamzuia, unajua hakuna kwenda shule, unaenda kwenye shule ya nani? Kwanza mtu mwenyewe kifupi nyundo ile, utakuja kuajiliwa kwenye ofisi ya nani? Oh, maskini binti wa kumuita Abigail. Mama ndo vile tena anakuja kukamata sare ya binti, unajua ile anachana chana, na anakuja kutupa daftari, anakuja kumwachisha shule binti. Binti aanze kufanya biashara tena, unajua. Basi ndo vile tena binti hakuwa na namna, mama kashamwachisha shule na binti anaingia mtaani tena kuuza matunda. Basi ndo vile tena binti akiwa kwenye umri huu ndo vile unajua hakui tena, basi ikabidi aingie mtaani kuuza matunda. Sometime anakutana na mataperi, lakini anawakwepa. Kwa bahati nzuri bana, leo akaja kukutana na huyu mama. Basi ndo vile kamuuzia matunda, na baada ya kuuzia matunda ile na huyu mama unajua kamuonea huruma, kamgea pesa ya kutosha. Na binti baadaye anakuja kurejea nyumbani kwa mama, akashamaliza kuuza matunda na ndo vile ana pesa yake nyingine. Basi binti akakamata ile pesa ya matunda na kumgea mama yake, lakini ndo vile unajua ana ile pesa nyingine. Na mara ghafla mama akamwona huyu binti ana kitita kingine cha pesa, unajua mama ndo vile tena kama unavyojua mama sijui ni mama ama kikosi cha Fidifosi, kamuona binti ana pesa, hebu leta pesa hapa, unakula ugali wangu bure hapa, kuda deki zako, alafu unakaa na hela kwenye nyumba ya nani hapa, hebu leta pesa huko. Ndo vile tena maskini pesa ambazo binti kapewa kule mtani na yule mama anakuja kunyang'anywa na mama yake mzazi. Binti ilimuuma ile analia, lakini kama unavyojua tena hana namna bana. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, binti amekamata matunda tena na anaendelea kusambaza mtaa mmoja baada ya mwingine. Oh, sasa leo katika kupitapita na matunda bana ndo anakuja kujikuta kajichanganya, na ndo amepita kwenye mtaa ambako ndio kule yule muhuni siku zile alikuwa anamfukuza anataka pesa na akadondoka. Na muhuni ndio huyu hapa kashabona binti, na binti leo ndio kaingia kwenye 18 tena, sijui itakuwaje leo. Basi ndo vile tena kibabe muhuni huyu ikabidi akamate matunda ya binti, unajua vile kayamwaga kwamba uliniletea dharau siku zile. Ndo vile tena da ilimuuma roho binti, lakini hakuwa na namna, ikabidi arudi kumwambia mama hapa mgahawani kwamba unajua nimekutana na moja kati ya muhuni kanimwagia matunda yangu. Basi binti ikabidi safari ile wakiwa na mama tena, kama unavyojua kwa mwendo wa ngili, mkia juu kijeo juu, mpaka kwa huyu muhuni kwenye mitaa hapa tena. Na ndio binti anakuja kumweleza mama kwamba unajua yule muhuni ambaye kanimwagia matunda yangu ndio huyu hapa. Lakini muhuni kakataa katakata kwamba hajahusika na kumwaga matunda ya huyu binti. Huyu binti kazunguka na baada ya kuona kachoka, na ndio maana kayamwaga haya matunda. Oho, muhuni kashamtengenezea binti msala tena kwa mama, unajua. Basi binti baada ya kurejea hapa nyumbani, unajua tena matunda ndio yamemwagika. Mama ikabidi unajua ile kanunua soda, kanunua mkate, anakula peke yake, afu na binti anamtazama tu. Sasa mpaka binti wako mwita Abigail anajiuliza maswali mengi sana. Mama gani anaweza kuwa mkatili kiasi hiki? Huyu mamangu kweli? Huyu ni mama ama jeshi la polisi? Huyu ni mama ama Fidiforce? Mbona anashindwa kuelewa? Mama anakula mkate peke yake na binti anatazama ile, na ndio anapewa adhabu kwa nini yale matunda leo kule yamemwagwa. Da, binti akiwa ana njaa kichizi anajiuliza maswali bila majibu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na huyu binti ndo anaendelea kuuza matunda, lakini unajua vile anajiuliza maswali, yule ni mama yangu kweli ama namna gani? Vipi kwa haya mateso? Lakini binti baadaye akaja kumwambia mama yake, unajua hapana, mimi sasa hivi naondoka hapa nyumbani naenda kutafuta cha kufanya, unajua. Na ndo vile tena kama unavyojua mama yake na binti hajali kabisa kuhusiana na binti. Mama kwa sheria ile ampende binti yake, ikabidi akamate na begi ndo anamsindikiza kabisa ile kwamba ile nenda ambako unataka kwenda, unajua we nenda tu. Ndio vile bana, binti ikabidi afunge safari na alikuja kwenye mitaa kwa huyu mama hapa, na alikuja kukabidhiwa kwa huyu mama. Huyu mama basi ndio vile tena akaendelea kukaa na huyu binti. Sasa binti wa kumuita Abigail leo kipindi anazurura mtaani hapa, na ndo akaja kupita kwenye mitaa na ndio akaona para moja kati ya mchungaji yupo anasali mitaa hii. Binti kaona, oh come on, hold on, ngoja, kwa nini na mimi sio mchungaji? Mbona kama wachungaji huwa wanakusanya sadaka kilaini tu hivi, wanasema tu bwana Bwana amesema, Bwana dada dada dada. Binti kaona come on, ngoja na mimi niwe mchungaji basi. Ikabidi Funga safari mpaka kwa huyu mama ambaye sasa hivi ndio anakaa naye hapa nyumbani, na binti akamweleza huyu mama kwamba unajua binti anapenda kinoma kuwa mchungaji, lakini mama huyu licha ya kwamba hakuwa mama yake mzazi alimbembeleza binti, unajua nenda shule ile, lakini binti huyu aligoma na kusema ya kwamba anataka kuwa mchungaji kwa sababu anaamini wachungaji wanakusanya pesa kiurahisi. Basi kweli bana, mama ikabidi amruhusu binti aende kuwa mchungaji. Kweli binti ndo kaja kujiunga na huyu mchungaji. Kumbe huyu mchungaji ni tapeli na kazi yake ni kutapeli raia hapa. Ile Bwana amesema toeni sadaka, jamaa anapaka mafuta watu ya kitapeli hapa, kumbe sio mchungaji ni muhuni. Basi ndio vile tena sasa binti hajui kwamba huyu mchungaji ni tapeli. Basi ndio vile tena wakija wagonjwa hapa, unajua ile binti anashirikiana na huyu mchungaji kuwaombea, kumbe huyu ni mchungaji njana, ni mchungaji tapeli. Ndio vile tena basi binti akaendelea kushirikiana na huyu mchungaji na siku zikaendelea kusonga mbele, wanaendelea kupiga wote maombi kwa pamoja, lakini binti maskini hajui tena, kumbe unajua huyu mchungaji ni tapeli. Basi siku zikaendelea kusonga mbele kati ya huyu mchungaji wakiwa na binti hapa, ndio vile tena akaja moja kati ya kidume, na huyu kidume akadai ya kwamba yeye ni director, unajua ile, lakini kila akishuti filamu zake haziuzi, kila akishuti filamu zake watu hawatazami kabisa. Sasa amekuja kwa huyu mchungaji kupata huduma ya kiroho. Basi ndio vile tena huyu mchungaji ikabidi amueleze kwamba unajua kama wewe ni director, unajua hauuzi, cha kufanya achana na udirector, nenda kuigiza mwenyewe, na sisi tutakuombea na utatoa kiasi cha pesa kama naira 300,000 hivi, na tukishakuombea baada ya kutoa hiyo pesa, ndio vile tena ukienda kuigiza lazima utoke. Basi kweli bana, binti pamoja na huyu mchungaji wakashirikiana kumwombea huyu jamaa. Kumbe huyu jamaa ni polisi, amekuja kuwachunguza kama kweli huyu mchungaji ni tapeli ama sio tapeli. Basi ndio vile binti na huyu mchungaji tena wakashirikiana kumwombea huyu jamaa kitapeli tapeli ile, ndio vile tena binti wanazidi kushirikiana na huyu mchungaji. Kumbe hawajui huyu jamaa akatumwa hapa kuja kuwachunguza. Basi ndio vile tena baada ya kumwombea na kumpaka mafuta kitapeli tapeli kihuni ile, wanakuja kuchukua 300,000. Sasa siku zinavyozidi kusonga mbele, na ndipo huyu mchungaji anakuja kumweleza binti kwamba unajua mimi si mchungaji na mimi ni tapeli, nafanya hivi kwa ajili ya kupata pesa tu. Unajua hakuna mafuta wala cha nini, nafanya hivi ili kuwatapeli watu tu. Kwa hiyo unajua mimi sio mchungaji, nafanya hivi kwa ajili ya kupata pesa tu. Oh, na binti ndipo akaja kujua kwamba huyu jamaa kweli sio mchungaji. Na mara ghafla binivu, unajua yule afande ndio kaja tena ambaye alikuja hapa kuwapeleleza, na ndio ameshajua kwamba huyu mchungaji ni tapeli, na binti leo kinakuja kumlamba pamoja na huyu mchungaji, wanakuja kunaswa na tayari kabisa wanapelekwa kituo cha polisi. Basi ndio vile tena binti leo Abigail anakuja kujikuta kaingia kwenye msala kwamba alikuwa akishirikiana kufanya utapeli na huyu mchungaji. Oh, maskini ya Mungu, binti wa watu tena wakomuita Abigail atafanya nini tena? Mbona misala inamgeukia hii leo? Basi kwa bahati nzuri huyu mama ambaye anaishi na huyu binti ndio hivyo tena, ikabidi aende kumtoa huyu binti kituo cha polisi, na binti ndio kasharejeshwa hapa nyumbani. Unajua ile anamueleza huyu mama ambaye anamlea hapa nyumbani kwamba unajua sitarudia tena kufanya vile, nilikuwa najua yule jamani mchungaji kweli, kumbe ni tapeli, na ndio vile kaniingiza kwenye msala tena. Lakini shukrani sana mama, umekuja kunitoa pale kituoni. Basi binti leo akiwa anapita pita mtaani hapa, unajua hana mchongo tena, anatafuta cha kufanya ile, na mara ghafla ndipo akaja kukutana na huyu afisa wa polisi tena ambaye siku zile alimnasa na kumpeleka kituoni, na huyu afisa wa polisi ndo akamuita na akamweleza ukweli kwamba unajua binti, nimegundua una kipaji, maana ulivyokuwa unashirikiana na yule mchungaji siku zile pale kuniombea, afu kumbe mnanitapeli. Binti, nilipenda uwezo wako, unajua vile ulikuwa unaigiza kama vile unaniombea kweli. Sasa mimi nataka nikakupeleke moja kati ya sehemu ambayo utajiunga na moja kati ya watu wa filamu na tukaone kama utaweza kuigiza kama vile mchungaji. Basi kweli huyu afisa wa polisi ikabidi amchukua huyu binti na kumleta kwenye moja kati ya kikosi cha uigizaji, na ndio vile binti ajaribu kuigiza kama vile mchungaji. Basi binti baada ya kuigiza, unajua ile katisha, kaigiza vizuri mpaka vizuri tena mpaka vizuri tena mpaka vizuri tena mpaka binti kaua ile, unajua, na mpaka polisi kaona come on, kumbe binti ndio ana uwezo mzuri hivyo wa kuigiza. Basi ndio hivyo tena, polisi huyu ikabidi ampe binti script na tayari kabisa aende kuisoma vizuri hii script, na binti ataigiza moja kati ya filamu. Basi binti ikabidi arudi nyumbani kwa huyu mama ambaye anamlea hapa na kumweleza, unajua nimepata moja kati ya dili la kuigiza. Basi huyu mama akampongeza binti kwa sababu ndio vile tena, unajua anampenda huyu binti kinoma, na kumwambia binti aende kuigiza, pengine ikawa ndiyo bahati yake ya kutoka tena. Basi kweli binti ikabidi aende kuigiza, na baada ya kwenda kuigiza, unajua ile kaperform kafanya vizuri, na filamu ndo limeshaenda mjini tena linafanya vizuri kwenye YouTube. Oh, basi binti baada ya kurudi hapa nyumbani, huyu mama ambaye anamlea huyu binti wa kumuita Abigail ikabidi ampongeze ile kwamba unajua sasa hivi unafanya vizuri. Basi siku zilivyoendelea kusonga mbele, na ndipo huyu mama ikabidi akamata simu na kwenda kwa mama yake na Abigail kwamba unajua mama yake na Abigail, ona yule mtoto wako ambaye ulimkataa ndo vile tena sasa hivi unajua anaigiza, ameshakuwa maarufu. Lakini mama yake na Abigail ndo yupo huku mtaani tena anauza chakula, unajua ile hata hakujali. Na akamwambia huyu mama, unajua embo ondoka zako hapa, mwanangu amekuwa star, amekuwa star kivipi? Unajua binti mwenyewe kifupi nyundo atakuwa star wa dani. Basi ndo vile tena mama yake na Abigail kama unavyojua hampendi Abigail hata kidogo. Basi mama yake na Abigail akabaki hapa kuendelea kuuza chakula, na huyu mama ambaye alikuwa amekuja kumpa taarifa ikabidi aondoke zake tena. Na huku upande wa pili binti ndo ameshakuwa superstar leo, anapita airport hapa, unajua kila mmoja anamuomba picha. Binti tena ndo ameshakuwa superstar, mwigizaji mkubwa ile, amepita hapa airport, kila mmoja anamuomba picha, kila mmoja jamani, we binti naomba picha, afu unajua star, unajua sisi tunakuaminia hiki kitaa. Oh, basi siku zikaendelea kusonga mbele na huyu binti pamoja na huyu mama ambaye anamlea kwa sasa ikabidi wahame na kuja kuishi maisha mazuri kabisa hapa town. Binti kashakuwa superstar na ndio vile tena na pesa ya kutosha, kwa hiyo anaishi na huyu mama ambaye alimsaidia. Basi siku zikaendelea kusonga mbele kwa huyu mama yake na Abigail kabisa, anakuja kupewa taarifa na moja kati ya mteja kwamba ona yule binti yako ambaye ulimkataa yule, sasa hivi ameshakuwa superstar, ona picha zake ndio hizi hapa tena, sasa hivi anasaidia mpaka watoto yatima, afu na wewe ndio ulimkataa huyu binti. Unajua kiroho kikuumi eh? Najua kiroho kinakuuma, lakini ndio hakuna namna, ulishamkataa binti yako ile, unajua. Basi kweli mama yake na Abigail huyu hakuwa na namna. Siku zikaendelea kusonga mbele, binti huyu wa kumuita Abigail ikabidi akamate zawadi kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watoto yatima, unajua, na amekuja kwenye moja kati ya mitaa ambayo ndo alikulia zamani. Sasa ile akiwa anagawa zawadi kwenye hii mitaa, na ndipo anakuja kukutana na mmoja kati ya muhuni ambaye kipindi kile ndo alimwagia matunda, unajua, na yule muhuni ndo anamjua huyu binti kwamba kipindi fulani niliwahi kumwagia matunda yake. Basi kweli yule muhuni baada ikabidi afunge safari mpaka kwa mama yake na Abigail na kumweleza kwamba unajua yule mtoto wako siku hizi ameshakuwa superstar, anasaidia mpaka raia mtaa wa pili hapo, na amekuja na mazawadi ya kutosha. Oh, basi mama yake na Abigail, unajua ile Lloyd muuma alilia, lakini ndo hana namna tena, alishamkataa mtoto wake ile. Na leo ndo kaja kumuona binti, unajua ile anazuiliwa kumuona kwa sababu ndo vile tena binti ameshakuwa superstar, lazima uende kwa appointment, ndo vile tena da mama anakuja kuzuiliwa leo no kumuona huyu binti. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na mama yake na huyu binti ikabidi afunge safari mpaka mjengoni ambako huyu binti anaishi. Ndio vile tena akafusifusi kwa mlinzi hapa, akaingia ndani kwenda kumuona huyu binti yake ambaye alimtelekeza zamani, lakini ndio vile tena akaingia ndani na binti kamtimua, unajua mama ulinikataa, ndio vile tena jino kwa jino, jinsi ambavyo ulinikataa na mimi nakukataa, malipo ni hapa hapa ile. Basi kweli binti baada ya kumkataa mama yake ikabidi aondoke zake na kwenda zake kuigiza, lakini baada ya kuja leo location ile, unajua binti kila akiigiza anajikuta ile, mbona siwezi, mbona namuonea huruma mama yangu. Basi binti wa kumuita Abigail leo alijaribu alijaribu, lakini bado alishindwa kuigiza. Basi ndio hivyo tena, binti huyu wa kumuita Abigail ikabidi amweleze director kile ambacho anapitia kwamba unajua mama yangu mzazi alinikataa na sasa hivi baada ya kuwa superstar tena ndo anakuja kunifuata ananiambia ananipenda, ndo sababu ya kuwa na mawazo hivi mpaka nikawa nashindwa kuigiza ile. Basi director huyu ikabidi amweleze tu kwamba unajua msamee mama yako tena, najua ni umaskini tu ndio ulisababisha akukatae. Basi kweli binti baadaye ikabidi arudi kwa huyu mama ambaye alikuwa anamlea hapa mjengoni na kumweleza ya kwamba anahitaji kumsamehe mama yake. Basi siku zikasonga mbele na mama yake na Abigail ndio hivyo tena, ikabidi aruhusiwe kuja hapa nyumbani kwa huyu binti wa kumwita Abigail, na mama yake na binti ikabidi amwombe msamaha ile, unajua samahani mwanangu, ile sababu ya kukukataa yote ile ilikuwa ni umaskini tu. Na basi binti akamweleza pia kwamba ameshamsamehe mama yake, na binti anampenda sana mama yake pia, haijalishi mama yake alimkosea binti kiasi gani. Na basi kweli kati ya mama pamoja na binti ndo wakasameana tena, na basi binti akaendelea kumtunza vizuri mama yake, na hapa ndipo wakaanza kuishi maisha ya kitajiri kati ya huyu binti pamoja na mama yake mzazi. Na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu tena, na maandishi yakapita. Najua una hamu ya kujua jina la filamu. Filamu inaitwa Who I Am. Najua umependa kuitazama, najua umeenjoy pia. Mimi naitwa Roboti na hii ni time ya kusoma comment yako kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza, eti ukiwa kwenye daladala kondakta alishawahi kuongea kauli gani mpaka ile abiria wote wakaangua kicheko? Pana voice note moja hapa, hebu tuisikilize, afu nitarudi kusoma comment.
Rudi nyuma wewe vipi? Kwani gari ya baba yako wewe? Rudi nyuma huko.
Ngoja ngoja, kuna kitu hapa. Kwa hiyo kondakta ndo alikwambia hivi, kuna namna nahisi ulimkosea ndugu kondakta. Haya, sawa, shukrani sana pia kwa voice yako bibie huyu. Na hii ni comment ya kwanza, na huyu ni wa kuitwa Esther, anasema mimi niliambiwa panua tupate njia, one love from Kenya, ila sasa hivi yuko nchini Saudi Arabia. Shukrani sana pia kwa comment yako Esther. Na huyu anaitwa Bella, anasema tu asante. Shukrani kwa comment yako Bella. Na huyu anaitwa Amena, anasema tunakupenda pia, hauna baya, Mungu akubariki. Shukrani sana pia kwa comment yako Amena, umenyoka rula. Na huyu anaitwa Josue anasema asante sana, hauna baya. Sina baya kweli ama ndio mnanigia ule unafiki wa kama tajiri kisa tu anakununulia bia bia mbili tatu utasikia we tajiri hauna baya tajiri. Ni kweli ama mnanigia unafiki tu? Lakini shukrani.
Sana. Na huyu anaweka emoji ya kopa pamoja na emoji ya ua, anasema movie nzuri sana DJ, ubarikiwe sana. Mimi ni Rebecca, nipo Dar es Salaam. Ubarikiwe DJ wetu, natamani nikuone siku moja. Usijari, utaniona tu. Na shukrani pia kwa comment yako Rebecca. Na huyu anaitwa Jelly Queen anasema una kazi nzuri, ila tatizo ni hilo swali kila mara, ila big up bro. Haya, leo pia Jelly Queen nimeuliza swali jingine, na ole wako usijibu, nitakufuata huko huko, nitakukanda mangumi ya hela kama zote. Lakini shukrani pia kwa comment yako Jelly Queen. Na huyu anaitwa Hamisa anasema Bujumbura ni mji mkubwa wa Burundi, my country. Aha, sasa hii siku zile nilikuwa niko faster, nilikuwa niko mbio mno. Sasa unajua sometime ile, unajua ile mouth, mdomo unakuwa una speed kuliko brain, yani mdomo unaongea faster kuliko ubongo hujafikiria. Lakini shukrani pia kwa comment yako anaitwa Hamisa, nishakuelewa. Shukrani sana pia Hamisa. Na huyu anaitwa Kabamba Patrick anasema history nzuri sana roboti DJ wangu. Shukrani pia Kabamba Patrick. Na huyu anaitwa Olive anasema roboti, anaweka tu emoji za kopa, anasema anakupenda sana, unanifanya na enjoy, halafu ananiwekea maua yako haya hapo. Shukrani pia kwa comment yako Olivia. Na huyu anaitwa Multa anasema majeuri Makonda. Kweli Makonda sometime wanaletaga ujeuri. Shukrani pia kwa comment yako Multa. Na huyu anaitwa Bawil anasema niliwahi kuambiwa shuka upande pikipiki maana hujui kuongea Kiswahili. Oh, nafikiri huyu ni Mkongo, Kiswahili chake ni cha Kikongo, akaja Bongo bara akajichanganya akapanda kwenye daladala. Konda akamwambia we hujui kuongea Kiswahili vizuri, hebu shuka usiniletee pigo hizo, usicheki na yoyote bana. Da, pole sana na shukrani sana kwa comment yako Bawil, japo kwa sasa hivi unasema unaitazama na kuisikiliza pia ukiwa Amerika. Big time pia kwako pia Bawil. Kwa hiyo Konda alikwambia wewe usinitanie, niletee Kiswahili mimi sielewi hapa, hebu shuka kakae pale kapande bodaboda. Shukrani sana mzee. Na huyu anaitwa Syombua. Ah, kizazi cha Gen Z tena hawa kutoka Kenya pale, anasema hey hey roboti, kipenzi chako kutoka Kenya +254. Anasema nipo hapa pia, isome comment yangu basi roboti, one love. Kaweka bonge la maimoji. Alafu sasa hapa comment yako ilikuwa inaendelea kusoma zaidi kwa chini hapa, lakini siwezi kuweka more. Lakini Syombua big time sana, yani sana. Comment yako hii hapa nimeona kutoka hapo nchini Kenya, na nyinyi ndo yani nikisema wa Gen Z najua Kenya mnanielewa faster sana. Kiingereza nyinyi waga hata haiwapi shida. Nikisema wa Gen Z ushanielewa nazungumzia generation gani. Na big time sana bana Syombua, endelea kucomment pia, nimefurahi kuona comment yako kutoka hapo Kenya. Basi cha kufanya sikia, kama hiyo link share kwa wana kibao ile, yani tuma tuma tu. Unajua ile big time sana bana. Na huyu anaitwa Nazil. Nazil, mambo vipi? Mzuka anasema ah, roboti uko poa from Maharawa hapa. Haya, shukrani pia Nazil pia kutoka Maharawa hapo. Na huyu pia anaitwa Shaila anasema tu nice. Na shukrani sana pia Shaila, umetisha ile. Na huyu anaitwa Matayo wa kwenye Biblia yule au Matayo yupi? Anasema tu roboti umetisha sana. Na shukrani pia kwa comment yako Matayo. Na huyu anaitwa Baharia Nguyeko anasema Bujumbura ni Burundi roboti. Ah, Baharia leo umekuja kunisimanga na wewe kweli. So vizuri bana. Baharia wewe si mtu wa mambo hizi. Unajua Baharia, lakini njoo siku moja town nikupeleke kwa mabaharia pale bandari utawaona. Haya, pia huyu hapa anaitwa Low. Anasema kazi nzuri sana Robotingwa, ila hujawahi kusoma hata comment yangu, alafu anaweka hiyo emoji ya kulia. Low, unajua uko nchini Marekani sasa nakuita mara tatu. Row ya kwanza, row ya pili, comment yako nimesoma na comment zako zote kuanzia saa hii nitasoma. Yaani nikiona tu ndo zitakuwa za kwanza. Na huyu pia anaitwa Amina, anaweka tu emoji ya love. Shukrani sana Amina pia. Na huyu anaitwa Nizo anasema shida yako moja tu, huandike jina la movie bana. Wewe unasikiliza review mpaka mwisho, wanataja jina la movie pale. Na huyu pia anaitwa Kesia anasema hivi, mbona wewe unauliza swali hilo hilo kila wakati, huwezi kubadilisha swali? Lakini Kesia, na wewe nimekuuliza hapo kwenye comment, kwani una mtu? Na wewe unijibu, kwani una mtu bana? Kama hauna mtu ndo au nani au basi. Lakini shukrani sana pia kwa comment yako Kesia, endelea kucomment pia, huwa nafurahia sana kuona comment zako. Na huu ndio mwisho wa kusoma comment kwa siku ya leo, lakini kama huja comment pia bado nafasi uko nayo, embu comment hii topic ya leo. Eti kipi ni hatari zaidi kwenye maisha ya kijana, kati ya ulevi ama mapenzi? Kipi kinaongoza zaidi kwa kuharibu ndoto za vijana wengi, kati ya mapenzi ama ulevi? Dondosha comment yako pamoja na kutuma sauti yako, na vitasikika na kuonekana live on your big screen kwenye next review. Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Endelea kudondosha comment yako na lakini pia endelea kulike, endelea kushow some love kwa kushare kwa marafiki, lakini pia endelea kugonga hizo emoji hapo chini kwenye comment. Basi ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_Movies Online na bila kusahau Movie MTZ Store, lakini kwa mbali DJ Fresh Movies Online yule pale Tayari kabisa kuhakikisha hizi buruda unazipata popote pale ulipo duniani, na tukutane ndani ya next review. Hakikisha unadondosha comment yako basi kuhusiana na hiyo topic ya leo, eti unafikiri kipi ni hatari zaidi na kipi ambacho kimekuwa ndio kinaharibu zaidi maisha ya vijana kati ya mahusiano, yani mapenzi pamoja na ulevi? Dondosha comment yako, kipi ni hatari zaidi?